Wewe ndio chanzo cha hili tatizo. Vipi? Umeshajua namna ya kulitatua?
Nimekuja kugundua kosa langu siku mbili baadaye. Lakini Kitopetope, chanzo cha hili tatizo ni mjomba wako. Ni yeye ndo alitumia kivuli cha Tamari.
Nalijua hilo. Lakini sasa mbona nao umekaa kimya hata baada ya kujua ukweli? Au ulikuwa unanihofia mimi?
Hapana Kitopetope, nilikuwa natafuta namna ya kulitatua. Lakini nimekuja kugundua nimeshachelewa. Na hata kama ningesema niingilie kati, jamii ingenionaje mimi? Jamii ingenichukuliaje mimi? Jamii ingenionaje? Lakini mjomba wako nguvu hizi kazipata wapi? Au umempa wewe? He. Hata kama umempa, na kama umempa, na hata ukimpa kwa dhumuni lipi? Kwa kusudio gani? Wakati wewe sio mtu mbaya.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
He. Nachanganyikiwa.
Naye amezaliwa nazo, na mara nyingi nimekuwa nikimwelekeza asije akazitumia vibaya. Unajua zawadi ni kwa ajili ya kusaidia, lakini nashangaa amekengeuka na kufanya ujinga, tena kwa sababu za kijinga, hata kwa mtu asiyekuwa na hatia.
Ni kwa sababu gani? Ujue ameua, ameua, ameua Kitope. He.
Hilo sio muhimu sana, ila kinachomkuta ndio tatizo. Na mbaya zaidi, mimi siwezi kumsaidia, na wewe unajua kwamba siwezi kufanya neno yote ya upuuzi.
Usijali mpenzi wangu, unaelewa mimi ndio jukumu langu kuhakikisha unakuwa salama, na nitapigana kwa kila hali kuhakikisha unapona. Sawa?
Ni kweli ni jukumu lako na Mwenyezi Mungu atakuongoza kwa yote ili kuhakikisha niko salama. Unajua nini? Nimechora piko hii. Nilitamani kuna siku tuondoe leo.
Na ni kweli umependeza sana, na hata mimi natamani isingefutika hii piko mpaka siku yetu ya harusi. Kila sio mbaya, hata kama ikifutika leo Siku ya harusi ikifika tutachora tena.
Ipo siku itafika tu. Mungu usiende mbali na mimi.
Mimi siwezi kwenda mbali na wewe. Niko hapa mpaka nahakikisha unakuwa salama. Sawa.
Sawa, tumaini langu lipo kwako.
Unakumbuka kale kamchezo tulikuwa tunacheza siku ile kwa kukimbizana? Nilikufunga goli ngapi? 3 eh? Ukipona tu hakikisha unanilipa goli yangu. Nakudai magoli 3. Tulia, tulia. Kaka sawa. Yeah. Taratibu basi, usijongolote sana. Usijali mke wangu.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo imekufanya utoe uhai wa mtu.
Mjomba, inawezekana haijakuhusu na ndio maana hujui maumivu ninayopitia mimi.
Ehe, baba nakusikiliza.
Asante. Sijui hata nianzie wapi mamangu.
Anzia tu hapo hapo babangu.
Nadhani umenizoea kila nikija hapa nakuja kwa ajili ya Hamza.
Mhm.
Lakini leo niko tofauti kidogo. Leo nimekuja na matatizo mamangu. Pale nyumbani nina mwenzangu ambaye muda sio mrefu anategemea kuwa mkweo. Lakini sasa yule mwenzangu amepatwa kidogo na changamoto ya afya. Anaumwa.
Pole.
Asante. Na hali yake sio mzuri kweli, ni mbaya. Sasa kulingana na hali ya kipato changu saizi ilivyo, kidogo nimekwama na nahitaji matibabu. Sasa nikasema hapa sina kwa kukimbilia, ngoja niende kwa mamangu pale nikaona jinsi gani ananisaidia ili niweze kumtibia.
Pole sana mwanangu kwa nini ulichoniambia. Pole sana. Yaani kiukweli nisikufiche. Sijui nisemeje, niseme una bahati mbaya, sijui niseme kitu gani, lakini kiukweli umekuja wakati mimi niko vibaya sana. Sina pesa mwanangu. Yaani sina pesa kabisa. Sijui hata tunafanyaje.
Samani, siwezi sema umenielewa vibaya, labda nimeshindwa tu kujieleza vizuri. Kiukweli ni kuwa sio kwamba ni hela nyingi sana ambayo ilikuwa inahitajika, sema ni vile tu kwa sababu mwenyewe hali yangu haijakaa sawa. Umeona, ni hela ya matibabu tu ya kawaida. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi kusema labda anahitaji hela nyingi, hamna, ni hela ya kawaida tu mamangu, ambayo unaweza, najua unaweza ukanisaidia, na ndio maana nimekuja hapa. Kwa hiyo ni hivyo.
Wewe ni rafiki wa mtoto wangu. Wewe ni rafiki wa Hamza. Ni sawa na mwanangu. Kwa hiyo kama laita ningekuwa na akiba ndani, nisingeacha kukupa. Lakini nikikwambia niko vibaya namaanisha niko vibaya. Sina akiba kabisa ndani, hata kama 300,000 au hata 50,000. Kwa hiyo sina mwanangu, bila kujua unahitaji kiasi gani. Mimi niko vibaya baba.
Sijui, ila Ni sio mwongeaji sana. Mimi niseme tu asante kwa sababu naamini wewe unawasaidia watu wengi sana. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa ukashindwa kumsaidia. Huenda ujio wangu mimi tu ndio nimekuwa na mkosi kwamba una hela. Lakini mimi najua hela unayo. Sema sijajua umetumia vigezo gani kushindwa kunisaidia mimi kama mwanao. Asante, asante kwa ile ulionifanyia.
Da. Sijui naongea lugha gani mtoto wangu unielewe. Sijui yani. Kwa sababu nakuona kabisa, yani unahisi labda mimi nimekunyima. Ni kweli mtu akija nikiwa nacho lazima nimpe. Lakini umekuja wakati mbaya mwanangu. Sina. Sipendi kukuona wewe ukiwa unahuzunika hivi. Au mkwe wangu anaumwa. Hapana, ningekuwa ninacho ningekusaidia mwanangu. Sina, yani sina Ruba, sina kabisa pesa sasa hivi.
Huwezi kukosa hela kunisaidia mimi. Ila nisikuforce kwa sababu hela ni yako. Mimi niseme tu asante. Lakini mamangu, sitolisahau hili. Kwa sababu furaha yangu nahisi inaenda kupotea. Asante.
Karibu baba, pole. Pole sana.
Hivi nijue ni kiasi gani aliniamini mpenzi wangu? Na tulikula kiapo kabisa kwamba mimi ndo msaada wake wa mwisho. Na mimi nitamsaidia kwa kila jambo litakalomkuta. Mwisho wa siku ameenda, nimeshindwa kumsaidia. Nimeenda kuomba msaada sehemu kaninyima. Alafu mjomba anaona ni kawaida.
Yaani Ruba, nimekulea na nimekukuza katika misingi ya nidhamu, na nikajua mjomba wangu humu kichwani kuna kitu, kumbe bure bure kabisa. Na kama ingelikuwa labda kuna watu ndio wamemtendea mabaya, basi mimi ningeliingilia, lakini nafahamu fika kwamba mjomba wangu ndo chanzo cha yeye kufanya mabaya. Sasa ninakuomba ndugu yangu, na nina hakika kabisa kwamba unaweza kulitatua hili.